Yawezekana ikawa ni tamanio lako kuwa na nyumba nzuri, sehemu ambayo utaishi na kuenjoy na familia yako. Lakini mwonekano wa nyumba yako utahitaji vitu vingi ili kukamilika na kuwa na mwonekano mzuri. Moja ya kitu ambacho hupa mwonekano mzuri nyumba yako ni mpangilio mzuri wa marumaru, ambapo leo nakukutanisha na fundi marumaru ambaye anajiita Fundi Tiles Professional. Kijana huyu hakupata taaluma ya darasani ya utengenezaji wa marumaru hizi, bali mtaa ulimfunza namna ya kuwa fundi bora hasa katika upangiliaji na ubunifu wa marumaru.
Na experience ya muda mrefu kidogo, manake tokea mwaka 2013 nimeanza kuzifanya hizi kazi. Kwa hiyo nina muda mrefu kwenye hizi kazi, nina uzoefu naweza kusema wa kutosha kwenye hizi kazi. Kile ambacho nakifanya kimetokana na jitihada zangu mwenyewe kujifunza, kwa maana sikuwa nimeenda shule kujifunza taizi au hivyo vitu vingine, lakini katika harakati za maisha basi nimejikuta nimekuwa fundi taizi. Lakini background, ndugu zangu au familia yangu wote wanadili na taizi, kwa maana ndiyo kazi yao. Lakini mimi ni mmoja ya mtu katika familia ambaye nilikuwa sihitaji kabisa kuifanya kazi ya taizi. Sababu iliyokuwa inapelekea nisifanye, cha kwanza nilikuwa nataka utofauti wa mimi na ndugu zangu. Nataka utofauti, lakini nilikuwa naona kama wao wamefikia walipofikia, lakini mimi nilikuwa nataka niwe juu zaidi, kwa maana nifanye kitu kingine ambacho labda kitakuwa na msaada zaidi kuliko kile wanachokifanya wao. Lakini imekuwa tofauti. Kwa nini imekuwa tofauti? Katika harakati zangu nilikuwa nikijihusisha na masuala sana ya sanaa, maana yake ya music na film. Lakini haikuwa bahati. Siku moja katika miaka yangu mwaka 2013 nilipata safari ya Zanzibar kwenda kutafuta tu riski katika kazi za rangi. Kuna mtu alinipeleka kule, nikafika Zanzibar kwa mara ya kwanza. Basi nikaanza kujifunza rangi hizo, kupiga piga rangi msasa, sijui nini, vile vitu vinahusiana na rangi. Kama ndani ya miezi mitatu minne nikawa mzuri tu katika kazi hiyo. Kwa hiyo niliaga nyumbani naenda kutafuta maisha. Lakini baadaye tukapata changamoto kule. Yule jamaa aloniita kule ndiye ambaye namjua peke yake kule Zanzibar. Alirudi Dar es Salaam kwa maana anakuja kufuata pesa ili tulipane maisha yaendelee, lakini alipofika Dar es Salaam hakuwa anapatikana tena. Kwa hiyo sikuwa tena na nauli ya kurudi Dar, sikuwa na mtu ninayemjua Zanzibar, lakini pale site tulipokuwa tunafanya kazi kulikuwa na fundi taizi anafanya kazi, na mimi najua ndiyo kazi ya familia. Kwa hiyo yeye kipindi anaondoka alinikabidhi kwa fundi taizi, ni mwenyeji wa Zanzibar. Kwa mimi nilichoona tu nikamwambia fundi taizi, naomba unisaidie niwe natoka na wewe kipindi tunasubiria kile kinachowezekana, pengine nitapata nauli ya kurudi Dar es Salaam. Kwa nikafanya siku kadhaa, lakini nyumbani sikuwa nimewafahamisha nimekutana na hiyo changamoto. Lakini nilipopata ile nauli nikaona sijaja Zanzibar kutafuta nauli tu eti nirudi Dar es Salaam, itakuwa kichekesho. Nimekaa miezi minne eti kwa ajili ya kupata nauli, enzi zile ilikuwa 20,000 tu. Itakuwa ni kichekesho, nitakuwa nimechekesha sana. Alafu pia huku Dar es Salaam mimi nilikuwa sihitaji hii kazi. Kwa nikirudi sasa nishaingia kwenye kazi ya taizi, nirudi nije kutumwa na watu ambao nilikuwa nawaona wanaanza, mimi nipo. Yaani walikuwa wadogo zangu na nini wameanza zile kazi, mimi nipo. Kwa hiyo nije kutumwa tena na wale, nikaona kitu hakiwezekani. Nikaona ngoja nipambane Zanzibar. Nikirudi Dar es Salaam niwe fundi. Basi nilipambana kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku kama mwaka hivi nikapata maradhi kule, nikarudi Dar es Salaam, nikashindwa kurudi tena Zanzibar. Kwa hiyo niliporudi Dar es Salaam sasa, kwa kuwa familia yote wanadili na hivyo vitu, nikapata kanjia pa kuanzia. Kwa hiyo wananichukua, wananipeleka huko, wananipeleka kule. Nakutana na wale vijana ambao walikuwepo, ambao mimi nilikuwa naona wanaanza, tayari washakuwa mafundi wazuri. Kwa hiyo ile pia ilikuwa inanipa changamoto. Mimi naonekana wengi wao walikuwa kama kebei sasa, dharau, kwa maana wewe si ulikuwa msanii wewe, Imekuwaje leo unakuja kuchezea matope na nini na nini? Lakini mimi kwa kuwa nilishaona tayari ndo nishakuwa huko na plani A ishafeli, nilichoona mimi ni kuitumia vizuri akili yangu. Kwa maana nitafute kitu ambacho kitanifanya mimi niwe juu yao. Kama kujenga wote tunajenga, lakini nini kitanifanya niwe juu yao? Ndo nikaanza kufikiria, kutizama huko Ulaya watu wanafanyaje taizi, wana design vipi. Kwa hiyo nilikuwa busy sana kwenye simu yangu kupitia hilo. Na pia nikapata mtu mmoja akanambia, ndugu yangu mmoja anaitwa Salum Barozi, akanambia, akanipa utaratibu, akanambia kuna room kubwa sana Instagram ambayo mtu unaweza ukatengeneza hela kupitia hizi kazi. Kwa nikaona sawa, nikafungua page ya Instagram mwaka 2015 16 hivi. Nikaanza kuipambania ile page huku nafanya kazi za watu. Ilinipeleka almost miaka miwili mpaka kupata kazi ya kwanza. Mtu ananipigia anasema, nimekuona Instagram Fundi Tiles Professional, nahitaji uje kunifanyia kazi yangu. Ilikuwa surprise, lakini kaona ngoja naweza kufanya.
Mitandao ya kijamii hasa Instagram imekuwa ikiwasaidia wajasiriamali wengi kuonesha kazi zao na kupata soko kubwa kutoka huko. Vivyo hivyo kwa Ahmed, ameweza kukua zaidi kutokana na mitandao ambayo alihakikisha kila kazi anayoifanya anaiweka kwenye mtandao ili kutanua wigo wa wateja wake.
Ya mitandao ya kijamii yote, mimi kwangu sana Instagram. Naweza kusema si platform kubwa sana. Yani unajua kuna room moja kubwa ambayo inaweza ikawafanya wa vijana wakatengeneza pesa kulingana na vile yoyote anayeweza. Mimi nilikuwa na nafasi ya kuweza kuwa na page ya Instagram, nikawa naenda kutukana mastaa, kufanyaje kufanyaje. Nilikuwa na hiyo nafasi. Lakini inanisaidia nini? Wanangu hawawezi kula kwa sababu tu nimemtukana msanii. Hawawezi. Lakini nikaona kuna nafasi, kile ninachokifanya nikakiweka kule, kwa sababu si watu wapo wanaona, kikanisaidia na kweli kimenisaidia. Kwa hiyo mimi naona kuna room kubwa sana ambaye watu wakiacha ule ujinga ambao wanafanya wakatulia, kila mtu anaweza kupata riski yake vile anavyoona. Unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya nini, hata kama unauza ubuyu si nini, unaweza huko. Nadhani watu wengine wapo ambao wametoboa au wanafanya vitu vyao kupitia huko Instagram, biashara zao hizo hizo ndogo ndogo, lakini unapata wateja, unakuwa mkubwa na nini. Huwezi kila kitu ukafanya kwa watu kukufikia hapo ulipo. Kwa hiyo mimi naona kijana nikimkuta anatumia mitandao ya kijamii vibaya, naona kama yani naona bado hajakomaa akili. Mimi na vijana wengi, unajua sasa hivi na vijana karibia 15 ambao wao wako chini yangu. Na wote kila kukicha nawaambia kuhusu hiyo mitandao ya kijamii, namna gani wanaweza kuitumia kupata kipato. Kwenye hizi swala letu la taizi, maana yake na wao wanaweza kuwa na peji zao wakaenda, kwa maana sisi tumekuwa wakubwa kwa wakubwa wengine. Kwa hiyo na wao wanaweza wakaenda wakawa wakubwa, na mimi nikaona tu yes, vijana hawa nimewazalisha, wamekuwa wakubwa. Sasa hivi wanatengeneza kipato, lakini ili uwe mkubwa lazima kichwa chako kitumie sana. Kwa sasa mimi wateja wangu 80% ni Instagram. Hii 20% ndio wale ambao wameona kupitia hao walioniona Instagram. Manake kama hapa shehe huyu ameniona Instagram, lakini anaweza kuja mtu hapa akaona hii kazi akanihitaji. Kwa hiyo yeye ameniona kupitia huyu alioniona Instagram. Lakini naweza kusema ile page ya Fundi Tiles Professional ndio mama wa kazi zangu zote kwa sasa. Ndio ambayo napata wateja, ndio yani ndio kila kitu.
Moja ya jambo muhimu ambalo hulifanya Ahmed ni kushauriana na mteja wake hasa katika uchaguzi. Muda mwingi huutumia kuperuzi katika mitandao kujua wengine duniani wanafanya nini, na hivyo humsaidia kuboresha kazi yake.
Tofauti zipo. Kama hizi marumaru, kama hii unaiona iko nyuma, hii tunaita porcelain, ambazo zinang'aa na ni ngumu zaidi. Lakini kuna taizi ambayo inaitwa ceramic. Hiyo kidogo ina ubora wake kidogo, ule ugumu uko chini kidogo. Na katika hizi porcelain pia ziko aina kama mbili. Kuna zile kavu ambazo hazing'ai kama tunavyoiona hii kama kioo. Zenyewe zina kwa sisi Tanzania tumezoea kuziita zisizoteleza, yani zile hazitelezi. Alafu kuna hizi ambazo zina kioo ambazo zinateleza.
Kwa hiyo hizo porcelain pia ziko aina mbili, lakini hata hizo ceramic pia zipo ambazo hazitelezi na zinazoteleza, kwa maana ya ule mjumuiko sasa wa taizi, ukiachana na makampuni sijui aina wapi nani katengeneza nini, lakini kwenye ule aina ya taizi zile kuu ndio ziko katika namna hiyo. Pia kuna taizi ambayo inaitwa granite ambayo sio inapatikana sana, ipo lakini sio inapatikana sana kwa sababu pia expensive kidogo. Kwa hiyo nayo ipo, yenyewe ina mfanano wa hii, lakini yenyewe ni ngumu zaidi. Kwa hizo taizi zote zinaweza kufaa sehemu yoyote. Cha kwanza ni muhusika, yani mteja, kwa sababu ukitaka kufanya kazi yoyote lazima kwanza upate ile picha ambayo mteja anayo, yeye nyumba yake ameamua au anahitaji iwe katika muonekano gani au namna gani. Kwa sababu mimi naweza kumshauri kuweka taizi ya kuteleza, lakini pengine yeye mazingira hayamruhusu. Kwa maana ipi? Anaweza nyumbani kwake labda ana watoto wengi au anamjengea mtu mzima, taizi ya kuteleza haimfai. Ushafahamu eh? Lakini kama pengine anaishi yeye na anahitaji taizi ya kung'aa, kwa sababu tuna tofauti kwenye machaguo, unaweza ukamshauri sawa, tuweke taizi ya kung'aa, lakini akikupa ile picha ya nini anahitaji, watu gani wanaweza kuishi eneo hilo, basi wewe ndo unaweza ukamshauri hii nyumba yako inaweza ukiweka taizi isiyoteleza ikawa nzuri zaidi kuliko inayoteleza. Lakini kuna kitu choice, wengine taizi za kung'aa hawapendi, wengine wanapenda. Kwa hiyo kwenye swala la kukaa, taizi inaweza kukaa sehemu yoyote. Kama hii tumeweka kwenye wall, lakini pia inaweza kukaa kwenye floor. Hii ni ya kuteleza. Hii sehemu ambayo unaweza usiiweke, au tunashauri mara nyingi tusiiweke, aidha ni jikoni kwenye floor, kwa maana ya zile movement za jikoni, maji, mafuta, ama vyooni, kwenye hivi vyoo vyetu vya kawaida vya Kitanzania, kwa maana choo kinakuwa kidogo hapa, unaoga, unafanyaje, taizi ya kuteleza inakuwa sio nzuri. Lakini kama unakuwa na choo kikubwa ambacho utaweka jacuzzi, sijui nini nini, unaweza ukaweka tu taizi yoyote, kwa maana mule ndani kunakuwa hakumwagiki maji. Kwa hiyo katika hilo, ipi inaweza kufaa wapi kwa taizi hizi? Manake ziko wall na floor. Ile ya wall haiwezi kukaa kwenye floor, lakini ya floor kama hii inaweza kukaa wall, yani ukutani na chini. Kwa hiyo mimi ninachojitahidi kujitofautisha na wengine hilo katika swala la kujadili vizuri na wateja. Kwenye process za ujengaji hazitofautiani chini na juu, kwa maana ikishakamilika kuwa tayari kwa ajili ya kuweka taizi, kwa sababu unajua nyumba inaanza tofali, si plaster nini na nini, lakini ikishakamilika kwamba hapa ni tayari kuwekwa taizi, maana plaster imeshakaa vizuri na plaster special kwa ajili ya taizi, maana sehemu inayopigwa rangi na inawekwa taizi, plaster yake inakuwa inatofautiana katika ile finishing ya plaster. Kwa hiyo hii tunaita rough plaster, inakuwa rough, haipigwi pasi kusafishwa. Na floor ya chini pia inaitwa floor rough, ambayo itakuwa haipigwi kioo. Kwa hiyo ikisha kuwa tayari, maana yake ukishafika eneo kama hili, cha kwanza lazima upime height, urefu, upime upana wa kila kuta, ushanifahamu? Then ufanye setting yako. Kwa maana gani? Ukitizama hizi joint kwenye choo chetu zimeungana zote, ushanifahamu eh? Yaani kama unavyouvaa mkanda, huyu amepita huku, huyu amepita huku, lakini unaenda unakutana. Kwa hiyo tulichofanya sisi, manake unafanya setting, mara nyingi unatumia either pima maji au pipe level kwa ajili ya kufanya hiyo setting. Then sasa ndio unaenda kujua sasa nini nikiweke wapi, manake kuna vipande kama hichi cha chini tunachokiona ni kipande, sio taizi nzima, lakini juu imeenda taizi nzima. Kuseti ndio hicho kitu, kuseti, kuona sasa taizi yangu ina sentimita 60, nikizipanga ngapi zinaweza kufika wapi na juu ikawaje. Kwa hiyo ukishafanya ile setting sasa ndio tunaanza kuzijenga taizi. Mara nyingi kwa Tanzania taizi tunatumia simenti na mchanga kujenga. Kwa hiyo ukishachanganya, ukishakoroga, umeolowesha, then sasa ndio unakuja kuanza kuzijenga baada ya hiyo setting yako kuwa iko tayari. Tofauti na chini. Chini kama hapa chooni utatizama, cha kwanza ujue choo kitahitajika maji yaende wapi.
Kwa sababu hapa kutakuwa mtu anaoga. Watu wengi huwa nakutana na hizo changamoto, choo chake kimejengwa lakini maji kuna sehemu yanatuama. Sasa ile ninakuwa ni kero kwa mtu wote, hata ni mimi. Kwa lazima utizame maji wapi yanakwenda, yanatakiwa yawe wapi, ile flow trap iko wapi. Utizame flow ilivyopigwa, je, inaruhusu maji kwenda pale au kuna utofauti? Sasa ukishalijua hilo, then sasa ndio unaseti taizi zako kwamba zitakuwaje, kipande kitakuwa wapi. Mara nyingi inatakiwa kuseti katikati, maana yake center, ili vipande kama vinatokea viwe vyenye kufanana.
Baada ya kukamilika, ukataji wa marumaru huzingatia vipimo kulingana na ukubwa wa chumba na ukubwa wa marumaru zenyewe. Hivyo kuna vifaa maalum ambavyo hutumika katika ukataji.
Kwenye ukataji wa taizi kuna vifaa aina nyingi. Zamani kidogo tulikuwa na mashine moja inaitwa sliding machine. Zinakuwa kubwa kidogo, nadhani utakuja kuziona sliding machine, lakini sasa hivi kidogo zimepotea kutokana tu na kuadvance, kukua kwa teknolojia naweza kusema. Maanake sasa hivi tunatumia kitu kinaitwa glass cutter. Ile ambayo inatumika kukata vioo, zipo ambazo zimekuwa kwa ajili ya kukata taizi pia, ambazo zimezidishwa ule uwezo wa milimita za kukata, kwa hiyo zinaweza kukata taizi. Asilimia kubwa inatumika hizo. Pia kuna grenda za kukatia taizi, maana yake grenda hizi za kawaida ambazo labda wanazitumia mafundi welding na nini, lakini tofauti ni zile diski tu ile ya kukatia ambayo ipo special kwa ajili ya taizi, kuna special kwa ajili ya ukuta, kuna special kwa ajili ya chuma. Kwa hiyo hizo ndiyo mashine ambazo zinatumika. Na pia kuna grill. Hiyo ni kwa ajili ya kutobolea sasa tobo ya vyooni na sehemu nyingine ambayo ni grili za kawaida zile ambazo kama wanazotumia mafundi wengine wa kugrill. Tofauti ni ile diski ambayo tunaifunga, ipo kwa ajili ya special ya kutobolea taizi na kama zilivyo special kwa ajili ya kutobolea kuta na kadhalika. Kwa hiyo kwenye swala la mashine, hivyo ndo vitu ambavyo vinatumika sana tukiwa site. Uimara au kudumu kwa taizi, kama awali nilivyosema, matumizi ya nyumbani kwetu hapa sana sana ni simenti na mchanga. Kwa nini tunatumia simenti na mchanga wakati pia kuna gundi? Kulingana na zile finishing zinazofanyika kwenye kuta za nyumbani kwetu. Kwa maana sisi, unajua unaweza ukaforce kitu ukaharibu. Ulaya wao wenzetu wameadvance, wako mbali sana, lakini sisi kwetu bado. Sasa ile plaster inavyopigwa ukutani, yule fundi plaster hawezi kunyoosha kwa 100%. Kwa hiyo unapokuwa wewe unaenda kutumia gundi, manake utatakiwa ufate ukuta. Kwa hiyo kama umepinda ukuta, hata hizi itapinda. Lakini sisi tunatumia mchanga na simenti kwa 95% Tanzania. Kwa hiyo sasa kwenye uimara, kinachotakiwa uimara, cha kwanza ni simenti unayotumia, cha pili ni ratio, kiwango cha simenti unayoweka, yani unayochanganya na ule mchanga. Kwa hiyo kuna viwango maalum, huwezi tu kufanya kwa sababu labda bosi hana hela au vipi. Kuna kiwango maalum kwamba mimi nitapima mchanga huu, nitapima na simenti hii, ndiyo ikae. Namba ya mwisho kabisa ni fundi sasa mwenyewe. Fundi akiwa magumashi haiwezi kudumu hata kama ataweka simenti tupu. Lazima fundi awe anatambua kile anachokifanya.
Tiles ikishabandikwa, kinachofuata unachukua kitambaa kwanza unaifuta, yani kama kuna maudongo udongo matope amenasia, utakuwa unaifuta. Baada ya hapo utafagia. Ukishafagia kuna hatua ya mwisho grout. Unapiga grout, then baada ya hapo ndo utapigwa deki. Grout ni unga fulani unatumika kuziba mistari kwenye tiles, yani zile line ambazo zinakuwa zinaonekana, kwa hiyo zinatumika kuziba. Ukishapiga grout kama leo, unaweza kusubiria baada ya siku 10 au zaidi ya hapo, utakuwa unafanya usafi kwa kudeki ili mradi ikauke. Unaweza kaideki vile vile ikiwa mbichi, ikiwa na maji na lainika, inakuwa inatoka. Ila ikishakaa zaidi ya siku 10 au Inakuwa ishakauka, ukipiga deki inakuwa isumbui. Tiles wakati wa kufanyia usafi inatakiwa kwanza pawe pakavu, ndo yani kusteleza iwe kavu yenyewe. Ukishaimwagia maji ule uchafu unavyogandia unakuwa unatelezesha kwa urahisi. Inatakiwa iwe kavu sehemu ya kufanya usafi, au kama utahitaji pamekuwa pana maji, unahitaji kupafanya usafi hivyo hivyo, itabidi kwanza upapitishe fagio kwa vile kuyatoa yale maji. Zeni baada ya hapo utachukua kitambaa kikavu utafuta, itakuwepo vizuri.
Anachotamani ni mafundi kuheshimika, hasa katika kazi zao, kwani hakuna nyumba bila fundi.
Naweza kusema sina labda kikubwa sana kulingana na maisha yalivyo, kwa sababu tunafanya kazi na hawa hawa ndugu zetu, jirani zetu, jamaa zetu ambao pengine wametuzidi kipato au wameamua, lakini ukweli kwenye tasnia ya ufundi bado tuko nyuma kidogo. Hilo naweza nilizungumze tu wazi, bado tuko nyuma. Kwa sababu gani? Hatujapewa bado kipaumbele. Sidhani kama kuna nyumba katika nchi hii imesimama au jengo kubwa kwenye nchi hii limesimama bila mtu fundi. Lakini fundi katika nchi hii pengine ni mtu wa mwisho sana kufikiriwa, wa mwisho kabisa, yani sio mtu ambaye anatambulika, naweza kusema. Yani ni sekta ambayo iko chini, haijulikani, sijui vipi, lakini tunachukuliwa kawaida sana. Lakini sisi ndio tunapendezesha nyumba ya mtu yoyote katika hii nchi au dunia yote. Litakuwa linatofautiana jina tu kulingana na lugha ya nchi husika, lakini dunia yote mtu anaitwa fundi ndo anasababisha kitu chochote kupendeza. Nchi yoyote imevutia, imependeza, basi kuna mtu anaitwa fundi amehusika. Lakini tumewekwa nyuma sana. Kwa hiyo katika manufaa nashukuru, maana familia inakula, mimi nakula na nasomesha, na kijiusafiri changu japo cha pikipiki, lakini hivyo maana yake vitu viwili vitatu, yani at least unaishi maisha yako yanaenda, unajitegemea mwenyewe, unasaidia watu. Lakini mimi ninachokiona kikubwa tu nimesaidia baadhi ya vijana wengi pia kupata riziki. Hicho nahisi ndio kikubwa.
Kazi, tufanye kazi, kazi, kazi ni kazi, bora bidii basi, bora bidii basi.
Wito wangu mimi kwa wadau ambao tunawajengea nyumba zao, ambao tunawaita mabosi zetu hawa wateja, cha kwanza waone kwamba sisi pia tunatumia akili zetu, nguvu na kila kitu kuhakikisha hizo nyumba zao zinapendeza, kuanzia huyo alojenga tofali mpaka kufikia kwenye taizi rangi. Ila sisi tuko katika maisha magumu ya kawaida sana yani. Ukitizama mfano mimi kazi ambazo nimezifanya kwenye taifa hili na zile za nje ya taifa hili na maisha yangu kuna utofauti. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo wito wangu waliangalie hilo, wasichukulie kwamba fundi tu yani ni mtu. Unajua ukimpa mtu kiasi kizuri, yani ukimlipa vizuri, ana relax naye anakufanyia kazi nzuri. Yani mimi watu ambao pia wananilipa vizuri na kwa pale kazini najisikia amani sana. Yani hata kama akiniambia fundi fikiria zaidi, basi nitakuwa namfanyia kitu zaidi. Yani nafikiria, yani nikirudi nyumbani mimi ni simu yangu, nipo wapi, nipo wapi, nafikiria kwamba nimfanyie kitu gani ili yale malipo aliyonipa naye aone kwamba yes, nimempa fundi, yamemsaidia.
Kutokana na maendeleo ya utandawazi, utangazaji wa biashara umebadilika kutoka katika analojia hadi dijitali. Hivyo ni vyema tukatumia mitandao ya kijamii vizuri ili kukuza biashara zetu. Jina langu ni Mkwaji Masatu.
Kazi, kazi ni kazi, bora bidii basi.